Ah, brother. Ah, wote mzee wangu, you looking good man. You looking damn hot. Bro, ni aje? Unajisikiaje kuwepo hapa kwenye blue carpet ya Trace Music Awards?
Najisikia vizuri sana. This is my first time ever and wametuletea nyumbani, kwa hiyo tunajivunia, ni wametuchagua, tumechaguliwa. Yes.
Amazing. By the way, ukiangalia jinsi ambavyo wageni wamekuja hapa Zanzibar ni wengi sana. Hili ni tukio kubwa ambalo tumeichukua Afrika tumeileta hapa. RJ, wewe unafahamu my brother, before si tulikuwa tunasafiri tunaenda nje tunazifuata hizi tuzo nyumbani kwao, lakini this time zinafanyika hapa Bongo. Hii inaongea kitu gani kwenye muziki wetu na kiwanda chetu cha burudani?
Inaonyesha kiasi gani na sisi soko letu limeanza kukua na mchango wetu umeonekana, thamani yetu imeonekana, na ndio maana wakaona kwa sasa hivi tupeleke Tanzania tena kisiwani Zanzibar. Kwa hiyo nadhani ni muda sasa kwa wasanii kuongeza jitihada, kuongeza nguvu na investment juu.
Oh yeah, by the way, hongera sana bro, unafanya vizuri sana kwenye upande wa DJing. Tumeona umekuwa ukifanya tour yako wewe mwenyewe kali, and this time pia tumeona unafanya tour yako hapa hapa nyumbani. Moja kati ya kitu ambacho ulikiongea ni kama ulikuwa una share feelings zako, ni kwamba like umeenda kufanya tour yako, show zako mikoani, afu ukasema kwamba yani kuna watu ungewaambia kwamba Januari hii labda Februari hii uweze kuandaa tour, uweze kuandaa show, lakini ni kama watu wasingekuamini, lakini kwa mapokezi ulioyaona huko na umati ulivyotokea imekuwa ni tofauti. Umekuwa ukikutana na hayo maneno, labda sometimes watu wanakukatisha tamaa, lakini we mwenyewe umefanya na umeona vile ambavyo umekuwa ukiambiwa, ukisikia ni tofauti kabisa.
Nataka nijaribu kuwaambia ndugu zangu, marafiki zangu, familia yangu kwamba katika kufanya jambo ukitaka kumshirikisha mtu kuna mawili, anaweza akakukatisha tamaa au anaweza akakwambia ukweli ambao kwako utakurudisha nyuma. Kwa hiyo mimi ninachoshauri, kitu ambacho unakitaka kufanya ni kitu ambacho unachotakiwa kufanya wewe mwenyewe, kwa sababu at the end of the day wewe ni umezaliwa peke yako, unakufa peke yako. Yani wewe ndio wewe, wewe ndio unatakiwa ujipe furaha, wewe ndio, yes, exactly.
Wewe mwenyewe, yeah.
Kwa hiyo kila kitu unatakiwa uanze na wewe. Yeah, kwa hiyo ukisema uombe ushauri, uombe nini, mara nyingi watu watakwambia ukweli. Kwa hiyo wakikwambia ukweli utashindwa kurudi nyuma. Yani like as in, utarudi nyuma na utashindwa kupiga hatua.
Kupiga hatua ile ambayo ulikuwa umeplan.
Yes.
By the way, so far tour inaendeleaje na plan ikoje?
Tour inaendelea vizuri. Tumetoka huko Mbeya huko Chunya, wapi, Njombe, Iringa. Ramadhani imeingilia kati. Tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Tunaivuka kidogo, yes, tunapisha Ramadhani kuswali, kufunga na nini.
Unaipisha
Baada ya Ramadhani tunaenda sasa Kigoma, Bukoba, wapi huko Kondoa, wapi. Yeah.
Unategemea kuona kitu gani usiku wa leo kwenye hizi tuzo za Trace?
Kuona watu wengi tunabadilishana mawazo nini, unajua hii ni kubwa sana kwetu, na hii sisi tushazoea kuona huko nje huko, unajua huko ma Europe, ma wapi, ma US, lakini sasa hivi wako Dar es Salaam, yani actually wako.